Habari sisi mimi naitwa Oswald kutokea hapa Duty Media na leo niko na mzee wangu Mzee Chembele. Nimekuja tu kuzungumza naye mawili matatu hasa kuhusiana na kauli yake aliyozungumza kwamba yeye aogopi kufa bali anaogopa dhambi, na kingine kuangalia engo za kielimu katika nchi yetu ya Tanzania, maana ni mzee wetu pia amefanya kazi katika sekta tofauti tofauti za serikali, anajua mambo mengi. Niko na mzee wangu Mzee Chembele, habari yako?
Mzuri bana, habari zako?
Salamu kwema. Lakini
Namshukuru Mungu bana.
Mzee Chembele, kwanza tukienda moja kwa moja tunataka kuzungumzia kurudilia ile kauli ambayo ulizungumza kwamba hauogopi kufa bali unaogopa dhambi. Maana yake ni nini?
Na kwamba kwa kawaida mtu unapoongea mwanadamu anataka useme haki kabisa, uongee kitu ambacho watu wakuelewe kwamba huyu bana anazungumza anakusudia nini, bila kujali madhara yatakayo kukuta. Maana sasa hivi kwenye nchi yetu hata kutetea haki tunaogopa kwa sababu nikitetea haki pengine nitagusa sehemu mbaya, lakini inabidi kila ambacho mtu anachoulizwa kama unakijua basi kieleze sawa sawa, kwamba hili unaniuliza na maana hii na maana hii na maana hii. Sasa nadhani mwandishi unakusudia kutaka kujua jambo gani kubwa?
Sasa tunaangalia elimu yetu sasa hivi, maana tuna vijana wengi ambao wamesoma wamehitimu form 4 hadi vyuo vikuu, lakini wako mitaani hawana tofauti na ambao hawana elimu, hawakupata nafasi ya kwenda shule. Mzee Chembele, hii unalizungumziaje swala la elimu yetu ya Tanzania?
Tatizo kwamba nchi yetu ina sifa ya umaskini. Sifa yetu kubwa ni umaskini. Tanzania umaskini. Tulishangaa kusikia Magufuli anasema nchi tajiri yaombe msaada na nini, mengi amezungumza, tukawa tunashangaa, lakini kwa asili ya nchi yetu ina jina la umaskini. Hao unaona mitaani hawa elimu zao pengine hazijakidhi haja. Moja. Pili, ajira hamna. Tatu, na utulivu kwa wananchi wa Tanganyika pia umekosekana. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya watu mitaani, elimu vipi nini, tatizo kubwa mfumo wa elimu yenyewe. Elimu iliyopo hivi sasa iko international school, wanasoma watu mjini kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mtu kama maskini hawezi kusoma nchi. Ukitaka mtu asome aende international school akasome, na kweli utakuta mtoto baada ya mwaka mmoja unaongea naye Kiingereza, unashangaa mbona primary mpaka form 4 hawajui Kiingereza. Na hisi mfumo wa elimu Tanganyika tumefeli, japo tunasema enda shule, na shuleni ukienda walimu wanaomba mshahara wa mlinzi, wanaomba hela ya matofali, wanaomba hela ya madaftari, yani kila kilichopo shuleni anunue mzazi, na mzazi mwenyewe kachoka, hana hela. Hii ndio sababu ya elimu yetu kushuka. Na wale wakuta mitaani wanakwambia mimi form 4, ukiongea hata kuwaweka inquiries hawezi kuongea. Huyu form 4 huyu mwajiri aende reception hiyo, aende inquiries, hawezi kufanya chochote, hajui. Kwa hiyo nakuta amekaa tu, na hakuna serikali itakayofanya amwambie form 4 nenda inquiries kakae, hawezi kuongea na mtu yote. Nenda reception, hawezi kuongea. Sasa utakuta elimu zetu ina matatizo. Ukitaka mwanao asome, umpeleke international school, na akitoka hapo anakuwa amesoma kweli na anajimudu kufanya jambo lolote. Kwa hiyo nikinuza kuhusu elimu nchini kwetu bado ina matatizo.
Lakini unaona ni kwa nini kunakuwa na elimu tabaka mbili, kwamba ukienda international school wanafanya vizuri zaidi ya government schools, lakini kwa nini na wakati wote wanatumia syllabus aina moja?
Syllabus mimi siamini kama inaweza ikawa sahihi. Sijaamini hivyo. Sisi tulivyosoma zamani, hata ukienda Kigoma, nenda Masasi, nenda Mtwara, nenda Tanga, utakuta syllabus inafanana. Na utakuta walimu mwandiko wa Kiingereza, wa science, wa geography wapo kweli. Inakuwaje mwanafunzi asomeshe somo akienda kwenye test anafeli vipi? Aliyefeli ni mwalimu, sio mwanafunzi. Mtu ukimwagiza peleka pesa kwa Juma zitafika. Sasa kwa nini asielewe unachomwambia shuleni?
Mwalimu ana matatizo pengine walimu wetu ndo hawa weupe. Mwalimu, mwanafunzi, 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 hawezi kufanikiwa. Na ndio maana wale wenzetu wenye uwezo wao kupata hela ya kula na kusomesha watoto wao wanawapeleka international school na wanasoma kweli. Na ukitaka kuamini hilo, mtembelee mwanafunzi yoyote anayesoma international, utaona kwamba kweli hawa wanasomeshwa. Nenda kaangalia wanafunzi wanasoma Ilala, Mbagala huko Temeke, ongea naye tu, umuulize unakwenda wapi, unatoka wapi, kwa Kiingereza hawezi kujibu tena, form 4 huyo. Hata unajiuliza form 4 gani? Si zamani tunaongea Kiingereza darasa la 4, unaajiriwa popote, unafanya kazi na unaongea na mzungu wa aina yoyote. Sasa hivi utapata wapi bahati hiyo? Sasa mimi sijajua kwa nini wale walimu wamefukuzwa. Wale walimu mnaowaajiri mundani kwenye nchi yetu wamesoma kweli?
Ndio.
Kama walimu tuwaajiri wanasoma na wanajua kuongea, kwa nini wasisomeshe watoto darasani na wakaweza kuongea Kiingereza? Mimi nafikiri swala la elimu hapa kwetu tumefeli, lakini bora elimu. Maka mtu anaambiwa kenda shule mtoto, basi anakwenda kunywa uji huko mpaka anarudi jioni. Analelewa kule mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, anafanya mtihani anasema, lakini hajui lolote, anaambiwa form 4. Kwa hiyo elimu tumefeli, elimu hatuna. Ukitaka elimu ugharimie, uende international school. Nadhani hii inaeleweka, sio kwamba siri. Mimi siongopi, hii inaeleweka. Lakini wazazi wana uwezo wa kumsomesha mtoto wao akiwa primary, unaona, lakini mafanikio yake hayapo. Unamsomesha mwanao saa kwanza mpaka la saba, hana alichokipata. Sasa nakumbuka katikati hapa Bwana Magufuli akasema hakuna kufeli, wanazolewa wote wanakwenda form 1, form 2, form 3, form 4, wakifika hapo wamelala. Kwa hiyo somo la elimu, swala la elimu nchini kwetu bado lina matatizo.
Lakini unadhani kwamba makosa yako wapi? Ni serikali au ni walimu?
Serikali mwenyewe ndio inayeshika kao. Kwa sababu gani? Ndio yenye uwezo kuangalia walimu zao wanafanya nini. Walimu zao wanafanya nini? Tungeona hapo. Lakini sasa inavyoonekana serikali kama inasimamia, lakini wanaosimamia hawako serious. Wanaosimamia elimu hawako serious. Na mimi ndio kitu ambacho mimi nasikitika sana kwamba watoto wetu wengi wamekuwa machokola kwa kukosa elimu. Hey, hata leo kuwadanganya nyinyi, wewe enda kaiba, anakwenda kuiba. Mwana hajui kwamba wizi ni mbaya. Hajui. Lakini kama wangeelimika, wangejielewa na serikali ingewatunza namna kuwahifadhi, kuwapa vibarua, wangeweza. Leo hawa vijana wetu wanaosoma form 4 hawa, wape kazi ya aina yoyote, hawawezi. Na ndio maana nakwambia elimu hapa kwetu bado mzigo, bado matatizo.
Bado.
Bado serikali ifanye utaratibu watuletee walimu kweli.
Nini ushauri wako sasa kwa serikali kutokana na hali ya kielimu ya nchi sasa hivi na hali watoto hawasomi wapate elimu nzuri, wazazi wanalalamika pia kuwa na kupata elimu nzuri lazima ugharamike, na hali ya maisha ya Tanzania ni watu ni masikini. Nini sasa ushauri wako kwa serikali au kwa watu wahusika ambao wanahusika na masuala ya kielimu ya nchi? Nini unawashauri ili mradi kwamba kurudisha ile elimu ambayo Watanzania wanastahili kutokana na hali zao wenyewe?
Serikali, rais wa nchi anaweza kasema, rais wa nchi na mawaziri wake kawaamini. Mawaziri nao pengine ni matatizo. Kuna vitu vinafanyika wizarani, inawezekana rais wa nchi hajui, lakini waziri anakijua. Mara nyingi inakuwa ni hujuma. Hivi nakuwaje mwanafunzi anafeli somo na amesoma wiki mzima? Unashangaa. Wewe umemsomesha somo la hesabu wiki mzima, anafeli vipi? La Kiingereza anafeli vipi? Ndipo napopata wasiwasi. Walimu wenyewe si walimu kitu, na waziri anajua walimu hana cha kufanya hana cha kufanya. Kwa hivyo niseme tu kwamba serikali sasa kupitia kwa mama yetu Mama Samia aliangalia hili. Mama Samia ni binadamu, hawezi Akamanteni vitu vyote hivi hapa, mengine anategemea mawaziri wake, manaibu wake.
Lakini naomba nikurudishe kidogo, kuna malalamiko yalitokea baadhi ya wananchi kuwalaumu sana walimu kuhusu wa kufeli, lakini kuna baadhi ya walimu walikuja wakazungumza kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi kufeli inategemeana na changamoto hasa za miundombinu, pia hasa na vifaa vya kufundishia. Je, hili unakubaliana nalo mzee Chembele?
Mimi naweza nikakubali hilo unalozungumza, lakini kikubwa mimi na mashaka na walimu wenyewe. Kwa mfano mwalimu, hawa walimu zetu hawa wanisamea, walimu mnisamee. Inawezekana wanacheza upande, wanacheza michezo hawa. Haiwezekani mwalimu kila siku aagize pesa shuleni 500, 1000, yani every morning apeleke pesa mtoto shule. Kama hana anapigwa. Unajiuliza, mwalimu anampiga mtoto kwa sababu hana hela. Huyu mwalimu anajielewa kweli? Na ndio kuta kwamba tatizo kwamba elimu zetu zimefeli kuanzia kwa walimu. Na changamoto hii anayesimamia ni waziri, na waziri anasimamiwa na rais wa nchi yetu hii. Mimi namuomba Mama Samia aliangalia hilo. Elimu Tanzania haipo, isipokuwa elimu ipo international school kwa watu wenye uwezo wao, lakini watu wa mitaani hawasomi, watoto wao wanalelewa kwa kufugwa tu. Aka miaka 7, miaka 7 kamaliza, nenda form 4 kamaliza, nenda. Huyo form 4 na darasa saba exact hawana tofauti. Wa form 4 na darasa saba hawana tofauti, elimu zingine kwa ndio zile zile. Unajiuliza form 4 gani, darasa saba gani huyu? Sisi darasa la nne tumefanya kazi. Umeelewa? Sasa inakuwaje wa form 4 leo ashindwa kufanya kazi, mtaamini kwamba kuna elimu? Na nisikudanganye kitu. Mwingereza katawala lugha duniani. Usome Kiingereza ujue uweze kutembea, uende Ulaya, Marekani, China, wapi, wanategemea Kiingereza tu. Sisi tumepawa tumeambiwaje Kiswahili lugha kubwa sana. Kiswahili Mchina akijui, Mwingereza akijui, Mjapani akijui, Mjerumani akijui. Kiingereza ndo dunia nzima. Watoto wetu hawajui Kiingereza, watatembea? Wataajiriwa wapi? Ukitaka mwanao asome aende international school, atasoma, ataelimika. Nani katika Watanganyika sisi mwenye uwezo kumpeleka mtoto akasome international school? Labda hakimu, daktari anaweza, lakini si kama akina mimi hatuwezi. Wanetu wamekaa mitaani hawana elimu, tumeshindwa kuwasomesha kwa sababu ya umaskini. Lakini elimu ya kawaida ya mitaani ya primary school, mimi sioni kama kuna shule. Wabadilishe mfumo, watoto waelewe. Kama nitalaumiwa kwa kauli hii, tabia zao binadamu, lakini wachunguze watoto hao darasa saba wameelimika, watoto hao form 4 wameelimika. Je, mnaweza mkamwajiri form 4 au darasa saba? Ina maana darasa saba hajasoma, form 4 hajasoma. Sasa tutafanyaje? Na ndio wengi wamejaa mitaani, matukio yanakuwa wezi, wanafuga ndevu. Akwatemia anafuga ndevu za uchizi. Anafuga ndevu ule ndevu nani, ndio hobi yake sasa. Ndio elimu yake imeifikia hapo kufuga ndevu.
Kwa elimu sasa hivi ya form 4 ni kufuga ndevu.
Wanafuga ndevu. Kunafuga ndevu watu wengine wanafuga ndevu zinasafishwa zile ndevu. Mtu afuga ndevu kazi yaacha tu. Hata kununua wembe hajui.
Kwa ndio elimu yake imeishia.
Ndio kwa hivyo mimi niseme tu kwamba serikali ijitahidi kuhakikisha tunapata masomo kweli. Tupate watoto form 4, tupate watoto ya saa saba, watusaidie, watutibie. Lakini kwa elimu hizi za kawaida hizi form 4 da saba watoto hawajasomeshwa bado.